Ile ni kawaida, ile ni kawaida, lakini kwa sababu hatuna elimu tunaona kwamba ni aibu. Kwa nini nipike? Kwa nini nifue? Kwa nini nifyagie? Wewe mule kwenye nyumba ni boy bwana.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kambi ya maadili kupitia Jumuiya ya Malezi ya Kiislamu Elimu na Maadili Zanzibar, mlezi wa jumuiya hiyo Jaji Mshibeli Bakari amesema athari zinazoikumba jamii zinatokana na kukosa elimu pamoja na maadili mema.
Hizi darasa ili nchi kidogo ipate imani ziendeleshe. Hizi darasa ziendelee. Zitakapoendelea hizi darasa kidogo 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 kinakuwa. Tukisema kwamba hatutaki madarasa haya, hatuna uwezo wala hatuwezi kuwaweka watu, kuwalinda, kuwachunga, itakuwa hatujatimiza wajibu wetu. Na kama hatujatimiza wajibu wetu, tutakuwa tunalawama mbele ya wenzetu na mbele ya Mungu.
Akisoma risala kwa niaba ya washiriki wa kambi hiyo, Hamis Ali Hamis amesema kambi hiyo imeandaliwa ili kuwajenga kitabia na kutambua lengo la kuumbwa kwao pamoja na kujilinda na athari zinazoweza kuwakumba na kuhatarisha maisha yao.
Kuwawezesha wanafunzi wa Kiislamu watakaopata mafunzo haya kubadilika kitabia, kimwenendo wakiwa ndani na nje ya mafunzo haya. Namba 2, kufundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu.
Kambi hiyo ya nne iliyohusisha vijana waliomaliza kidato cha nne wapatao 50 watafundishwa masuala ya maadili mema kwa kipindi cha miezi 3.
Hiyo hii ni moja ya program, lakini tunazo darasa za kina mama, tunazo darasa za vijana. Tunawachukua siku 3 wale vijana wanaokuwa wametoroka madrasa, tunakaa nao kwenye kambi, tunawapa kuona kwamba kule wamepotea, warudi sasa katika mwelekeo wa sawa sawa.
Haisa Musa, ZBC.